Kwa jina naitwa Diana Herman Ngurumo, ni mkazi wa Dodoma, maeneo ya Majengo, kata ya Majengo. Nipo hapa kwanza kushangaa kuhusiana na hawa watu wa Chadema, wanawake hawa wa Chadema ambao wamewania kwenda kudai tuzo ambayo walimpa Mheshimiwa Rais. Kipekee kabisa nitasema huu ni utoto uliojawa na ushamba. Chochote kama zawadi ambacho unampatia mtu, sijawahi kuona mtu anakwenda tena kumnyang'anya. Yaani hicho tu, mtu anayefanya hivyo akili zake haziko sawasawa. Huwezi ukampa mtu zawadi leo alafu kesho unamnyang'anya. Huu ni upungufu wa fikra. Na alafu hawa wanawake wanaonekana wana wivu kutokana na kazi nzuri ambayo Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jemedari mkuu wa nchi yetu, mambo anayoyafanya ni ajabu kabisa kuona mtu anakwenda kwenda kudai tuzo. Ukilinganisha na tuzo ambazo amepata nyingi sana, hatuwezi kuzisema, duniani wanamfahamu. Sasa sisi Watanzania tujifunze, na hasa kwa wanawake, tumpe ushirikiano huyu mama kwa kazi kubwa ambazo anazifanya. Ni mama ambaye anagawa uongozi kwa usawa na anapendelea wanawake, na tumeona kabisa katika uongozi anaowapa wanawake wanafanya vizuri. Wanawake wana hofu, hawataki kuharibu kazi ya mama huyu. Ni watu wachache kama hawa Chadema. Kwa kweli tuwapotezee hizo fikra, ni fikra potovu, na kama wanataka hiyo tuzo yao ndogo basi waje wachukue, yani hawatateteresha uongozi wa huyu mama. Sisi tuko bega kwa bega, tunampongeza na asijali chochote. Na hawa watu wanaofanya hivyo, wanawake wa BAWACHA ni wanawake ambao tayari wamekuwa kama kinyonga. Kinyonga yule ambaye leo yeye anaweza kabadilika rangi, kesho anageuka na kuwa mwingine, hawana msimamo. Sisi tunataka wanawake wenye msimamo, na kwamba hawafai kabisa katika umoja wa wanawake. Mama huyu yeye hachagui chama, iwe ni chama cha upinzani anawapa uongozi, Chama cha Mapinduzi anawapa uongozi, bila kujali rangi wala bila kujali elimu, bila kujali huyu ni wa chama gani. Kwa hiyo ninaona huu ushamba waende wakaelimishwe kwanza.